Hello guys, it's your boy here, Eric the Obiero. Welcome to my YouTube channel. And today kupita pita huku side za Umoja, I met this beautiful lady, Actress Bochere. Tunataka tupige story na yeye, tujue alitoka wapi mpaka penye amefika akakuwa actress. Without wasting time, acha tusonge tutafutane na yeye ndio at least atupigie story, atuambie yeye ni nani, ametoka wapi na mbana actress. Karibia kidogo. Well, thank you. Welcome to my YouTube channel. At least today nimekuona hapo nikasema this is Actress Bochere.
Mm.
Nikataka nipige story na wewe kidogo, nijue Actress Bochere ilitoka wapi na ulianza aje. Ndio tuambie kidogo kidogo, at least fans outside there wajue Actress Bochere ni nani.
Okay, I'm Actress Bochere. Yeah.
Umetoka wapi?
Nimetoka maeneo ya Kisii. Currently niko Nairobi, yeah.
Hii safari yako ya YouTube channel ilianzia wapi mpaka imefika hapa saa hii?
Okay, safari yangu ya YouTube channel ama kukua actress ilianza nikiwa high school. Back high school nilikuwa napenda drama sana sana. So I think ni kitu nilikuwa najua nitakuja kufanya maybe in future. So nilipomaliza high school, so nikaamua kujoin group kadhaa kadhaa. Ndio niendeleze talent yangu. Yeah.
Sasa tunaona pale YouTube uko na channel inaitwa Actress Bochere. But before that ulikuwa na channel nyingine, si ndio?
Yeah.
Ulianzanga na comedy, kubeba mandizi, Kisii. Tuambie kutoka Kisii kuja Nairobi.
Okay, hiyo kubeba mandizi si eti nilibeba kutoka Kisii. Hiyo ni movie tulikuwa tuna shoot. So hiyo movie nilikuwa kama main character ya kubeba mandizi kuletea jari yangu. Yeah, si eti nilibeba mandizi kutoka Kisii kuja Nairobi. Na mwanzo nilikuwa kwa group ilikuwa inaitwa Mapepe Entertainment. So hiyo group actually ilikuwa poa kabisa until tukakuja tukakuwa na issue kidogo tukaamua tu kuiacha. Ndio sasa nikakuja kwa Actress Bochere channel. So hiyo ndio channel yangu officially.
Tunaona pale kwa Mapepe Entertainment ulikuwa unafanya kazi nzuri kabisa, comedian kabisa wa Kisii. Mbona ukaacha comedy ukarudi ingine, like challenges zenye zilifanya ukatoka huko?
Challenge ni mingi juu nilikuwa na watu wengi, ni kama I think hao watu ni kama hatukuwa tunaelewana. Unaona, so I think pia kuchoka. Unajua kama unaona huyu mwenzako hamuendani vizuri, better kama huoni wewe mwenyewe unaona huyu mwenzako hakuna place mtaenda na yeye, so you need to expand nini your mind, at least usonge hapo mbele uone kama life yako venye itakuwa. That's why niliamua kuacha, lakini si kuacha kwa ubaya. Yeah.
So tuseme kwa hii channel yako mpya tuna expect nini, like what are we expecting kama mafans wako pale nje, like Actress Bochere, what are we expecting hivi karibuni like?
Oh, kwa channel yangu by the way mfike huko msubscribe, kuna vitu mingi, kuna project yenye tunaendelea kufanya saizi, hata saizi tulikuwa rotation, so kuna project kadhaa kadhaa. Mfikeni huko mjione, hiyo ni surprise, siwezi waambia. Fikeni kwa channel yangu msubscribe, mlike everything, muongoje hiyo project. Nakwambia ni itatesa hii Kanairo sana.
Itakuwa sawa.
Yeah.
Sasa tunaona kutoka pale Kisii wasanii mnakuja kabisa wengi, Onsongo, Embarambamba, wasanii wote kutoka huko Kisii. Like unaweza kufanya upenda kufanya collab na mmoja wao maybe in your comedy, like unaweza kufanya na nani?
So far Embarambamba ni musician na mimi si musician. Onsongo anafanya comedy, I'm doing acting. So maybe kufanya naweza fanya na production inaitwa DBTV. Hiyo ndio maybe naweza fanya in future, but not now since wao wako Kisii na mimi I'm Nairobi. So far now sina plan. Maybe plan maybe ya kesho, kesho ingine, but for now sina hiyo plan. Yeah.
Na sasa maybe kuna wasichana pale nje wenye ni actors kama wewe wakitaka kufanya kazi na wewe. Are you ready to work with them? Like upate msichana anasema anapenda kitu unafanya na maybe anataka akuje ndio mfanye kazi na yeye. Are you ready kufanya kazi na yeye ama unataka kufanya kazi peke yako?
For now naweza fanya kazi na wao, lakini lazima niangalie mwenye anataka kujoin ni nani ndio nifanye kazi na yeye. Siwezi chukua mtu sababu anataka kufanya. Juu ndio inafanyanga mtu amekuja leo ananiambia.
Actress Bochere, nimeona kazi yako ni poa, nataka tufanye na wewe. But the end of the day, huyu mtu hakuwa serious. Ni ile siku ya kwanza alikuwa anataka kuonekana, the following day hatakuja. So unapata umeanguza mafans. So for now lazima nione mtu nimfanyie interview, nijue kama ako serious. Hivyo hivyo ndio nimweke kwa channel yangu. Siwezi kuweka sababu umekuja unataka kuwekwa. So kuna some rules.
So kama wewe actress, kuna challenges umepitia maybe before ukuje to the ground. Unajua sasa kujiintroduce maybe lazima ungepitia kwa watu like kwa boy child, walikuchukulia aje? Like kupata hiyo opportunity ya kujiexpress.
Oh.
Any challenges?
Hapa nje ni kugumu, nimeyapitia, lakini unajua usipotanguliza Mungu hakuna kitu unaweza fanya. So first thing ni kutanguliza Mungu, na ukiingia kwa industry lazima ujieke ukue strong because utakutana na challenges mingi. So you need to be strong ndio usonge mbele. Kuna challenge kwanza, kaa challenge ya kwanza ni ile unaweza text mzee umwambie, mi ni upcoming, nataka kukuja kwa channel yako, at least uniinue. Msee ataamua maybe kukutumia na hakuna pesa atakusaidia. So the only thing ni kufocus na talent yako. We mwenyewe jitume, usiongoje mtu akushike mkono. Juu mtu mwenye utongoja akushike mkono, pia yeye maybe alistruggle kivyake, so ataamua kukutumia. Unaona? Ni better sasa kama wewe ndio unaanza mambo na acting, better fanya research ujue huyu mtu mwenye unaendea atakusaidia ama ni mtu wa kukuwaste. Yeah.
So kama wewe actress hapo nje tumesema umework na Makwete, umework na groups mingi mingi.
Yeah.
Umeipitia like sasa wewe mwenyewe umeipitia mahali kwa hiyo anakuambia nataka kukuintroduce huko, lakini before that acha tu boy child na girl child manners.
Okay, mwanzo mwanzo kuna group fulani ndio ilikuwa inaanza, lakini huyu jamaa alikuwa amejulikana kidogo, alikuwa amefanya hizi ma TV kubwa kubwa, alikuwa amefanya ma movie zimeenda huko, so ni mtu alikuwa anajulikana. So nikamapproach nikamwambia, by the way, niko na talent na mimi ni upcoming. So at that time nilikuwa nimeandika movie, nikampelekea at least aipitie aione kama tunaweza fanya. So kufika huko, hapo ndio niligundua watu si wazuri, juu I think haikuwa anisaidia, alikuwa anitumie. But ni nashukuru Mungu leo niko hapa na yote nilisahau, siwezi yaeka. So juu saizi nataka kufocus na talent yangu, siwezi kumbuka yaliyopita, lakini mahali popote alipo anajua chenye alifanya ama chenye alikuwa anataka kufanya, ni God tunamwachia. Yeah.
So in any case ukitaka sasa channel yako imeenda kabisa na maybe hataki kufanya kazi na wewe tena, unaweza fanya kazi na yeye ama uliweka hiyo beef like hataki kukosea?
Unajua kwa hii industry usiweke beef na mtu. You never know about tomorrow. Kesho unaweza pata project kubwa, maybe ako hapo na ni yeye anataka kukusaidia. Unaona, lazima muwork na yeye. Usionyeshe tu mtu ni chuki na ni pesa unatengeneza. Unajua hakuna pesa, hakuna mahali pesa imeandikwa ulinikosea siwezi chukua hiyo pesa. Pesa ni pesa, chukua hiyo pesa uchingalishe mbele. Kama ni beef yeye atakaa, lakini ni my side, sioni nikiwa na beef na mtu. Yeah.
All the way from Kisii hadi huko Nairobi, life iko aje? Like general life na maisha iko aje? Unajua sasa sisi tunajua maceleb kama nyinyi actress mko sawa. Sisi the same way tunaonanga ama tunaonanga kingine?
Ai, ni ngumu because unaweza patana na msee hapa nje akifikiria you have a lot of money, but kwa mfuko ni empty. Unapata mtu anakuambia, ama mnaenda tao, mtu amekuona kwa gari na aliwatch video yako kama tatu mbili tatu hivi, akasema, "Eh, huyu demu ameomoka, amekupata kwa gari na ni rafiki yako. Aya, si unilipie hapo." Imagine uko na 100 na umepanga kurudi, itabidi tu mlipie kujitengea, yani kuficha tu hiyo aibu. Ukifika tao utajisort, utabidi ukope. So venye wanafikirianga eti tuko na pesa, enyewe ni kujituma, hatujaomoka, ni kujituma.
Na in any case, kuna maybe umeitwa kwa event hivi mka act, umeoshwa ama maybe kwa event zako zote?
Kwa events?
Maybe umeitwa mahali hata ka bash hivi mka perform. So unasikia kuna wengine wanaenda wana perform, but at the end of the day hawalipwangi ama wanalipwa ama mdomo wao kwa wanalala. Wewe umeipata kwa hiyo scenario?
Yeah, mara kadhaa. Kuna mtu anaweza akakwambia ukuje ukae, like ukuje kwa event yangu perform ama ukuwe MCA, lakini.
The end of the day mtu anakupea 500. Imagine 500 umespend the whole day, unafaa ulipe nyumba, unafaa ukule, maybe uko na family inafaa ikuangalie, so there's a lot of challenges. But tunaelewa. Yeah.
So kuna girl child pale nje anataka kufungua YouTube channel. But maybe anafungua kidogo ama hajafungua, like unaweza wa advise aje wafungue ama wasifungue?
Mimi tunaweza kako advice, if hiyo ni talent yako, fungua na usiongojee tununue makamera ndio uanze kurecord. Record. Hata mi by then nilianza na simu mpaka ndio nikakuja nikabuy kamera. So simu yako usiongojee mtu by the akuja akudirect. Ile kitu unasikia iko kwa mind yako, chukua simu yako record. Huwezi jua kama hii kitu yenye una record na leo na simu ndio kesho inakutoa kwa hii industry, ndio kesho inafanya uomoke. So usiai like uona aibu eti una record na simu ama watu wanakuona. Ng'ang'ana na talent yako. Yeah.
Okay. Na hapo sasa tuko sawa. So wewe uko ready kusaidia girl child pale nje mwenye ako ready? Maybe kama kuna talent that is unaweza kutana, unaweza share experience. At least you can advise them for free ndio na wao wakijileta kwa hiyo industry wajue like unajua sasa kuna hizo challenges za boy child na umewaambia wajitume kama ni boy child waanze na maneno yao ndio wajituma kwenye.
Yeah.
So before tumalize, kitu ya mwisho naweza penda kuambia mafans wako ama kwa YouTube channel yako before tuendelee hiyo story, unaweza ambia nini?
Ah, okay. Mi kitu naweza ambia mafansi wangu, tafadhali sitawaanguza kabisa this round. Nimekuja na ubaya. I have a lot of project here zenye nita upload any day from now. Naomba tu fikeni huko msubscribe na muongoje tu vitu moto moto. Please supportini wasanii. Yeah.
Hiyo YouTube channel yako umesema inaitwa aje? Like huku nje watu wana inaitwa aje?
Okay, my YouTube channel is Actress Bochere. Facebook is Actress Bochere. Instagram is Actress Bochere. Yani all social media ni Actress Bochere. Yeah.
So YouTube channel yako umesikia ni Actress Bochere.
Actress Bochere. Yeah.
So wasee manze tu support culture, tumesikia YouTube channel yake inaitwa Actress Bochere. Tufike pale, tu subscribe, tu like, tu share, ndio at least tuendelee kumfuata, tujue atafika wapi, alianza wapi na ataendelea na wapi. Hii channel uko nayo sasa ya hii, hebu ambia wasee wa subscribe, wa share, wa like.
Okay, yo guys, leo niko hapa kwa Ericod Obiero. Simufikeni huko mfanye ile kitu. Please, mseme tu ni Bochere amewatuma. Hebu fikeni huko muwatch na mutupe maoni yetu ama nafanya kazi poa ama mbaya. Yote tunarau.
Sawa sawa, thank you guys. Timu ya Ericod Obiero, nimepata na msichana mrembo Actress Bochere, tumepiga story na yeye all the way from Kisii kutoka Nairobi. Kujituma manze, culture nimesikia pale nje, it's all about ujitume, uanze na mahali popote, at the end of the day utafika. With one step utakimbia 1000 kilometers. Thank you so much. A lot more is coming. Tuendelee kwa subscribe, kushare na kufanya kila kitu. Next time